Ngoma ya MOCO nafikiri ni so soon, watu wa stay tuned. Ngoma Mwaaah ilikuwa inafanya vizuri, tukawa tuna campaign kuipeleka ifike namba 1 angalau kila sehemu, unajua. So na pia tulikuwa tunaipa time. Ila tunapoenda kwenye show, unapoenda kwenye tour, nyimbo hiyo imewafikia watu, watu wameisikia kinagaubaga. So nafikiri average ya miezi miwili na nusu mitatu ni inatosha. Nafikiri anytime soon nyimbo mpya itatoka. Na pia kuna project mpya kutoka kwa Country na mimi kama mimi au sio kama solo project. Nafikiri ya tunaona tuna muda mchache ila ngoma zipo nyingi sana.
Okay, MOCO kama MOCO ni kundi limekuwa rasmi kundi au ni kwa sababu tu ya kuvibe na vitu kama hivyo?
Hamna kitu cha kuvibe, hii ni biashara. Kwa hiyo rasmi yako unakuja kwenye biashara. Hamna issue ya kuvibe, au mambo ya kuvibe imekuwa ndio maana unaona Country ni mtu ambaye yuko serious sana na kazi zake na management ya Rooftop kwa ujumla, umeelewa? Na ukijumlisha na mtu kama mimi hadi tunaungana kufanya kazi, sio vibe, ni biashara, umeelewa? So yes, nafikiri mambo mengi yanakuja zaidi ili kuonesha userious wetu, umeelewa? Yeah, nafikiri for now tunafanya hii, tuna project ya kwanza na nyingine itafuata, lakini Gaddafi kama Country ana kazi zake nyingi sana ambazo watu pia muda unafikiri umekaribia watu kusikia kazi zake yeye kama yeye na za kwangu kama za kwangu, yeah.
Okay, mmekuja kwa ajili kwenye launch ya album ya Chin Bees. What's so special?
Kwangu mimi kwanza kitu ambacho kiko special kwanza ni generation yangu, umeelewa? Chin Bees, kwa hata nilivyopigiwa na wanene mwanzo niliona yes, nikamwambia Country tunaweza tukarespond vizuri. Umeelewa? Kwangu mimi hivyo. So kwa Country pia anaweza akaona akasema yeye anachoona amba kwenye albamu ya Chin Bees alichoona ni kitu gani, lakini kwangu mimi nilichoona inabidi ni support new generation, new blood ambayo tunafanya kazi sawa, unajua. Yeah.
Mimi nadhani yes, niko upande mmoja na Moni kwa sababu ukiona young generation ambayo inafanya vizuri sasa hivi na Chin Bees ameweza pia kuthubutu kutoa album, umeelewa? Na wakati pia sisi tuna mipango hiyo hiyo, kwa sababu mimi pia naachia album yangu mwaka huu, Moni pia anaachia album yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lazima uje kusupport. Sababu pia tunahitajiana kama wasanii, especially sisi new generation. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ni fursa kubwa sana sisi kuwepo hapa. Yeah.
Sasa nafikiri kwa sasa hivi tuna deal na solo project kwanza, album ya Country na album yangu, alafu then album ya MOCO itakuja. Lakini kwa sasa hivi kwa MOCO tuko kwenye promotion na
Lakini yeah, tunatoa single. Tunatoa single sana mwaka huu. Lakini Moni anakamisha albamu yake na mimi pia nakamisha albamu yangu. Lakini so far album tutaitayarisha pia, lakini tunapeana kwanza magap ya kwa staili kwa sababu MOCO tayari ilishamkuta Country Boy, MOCO tayari ilishamkuta Moni. Kwa hiyo tuna madeni kibao ya kulipa, umeelewa? Moni ana deni la kulipa mtaani, mimi pia na deni la kulipa mtaani, lakini still tumeongeza nguvu ya MOCO ili tuweze kufika pia mtaani kwa urahisi na kwa nguvu kubwa zaidi, kwa power ya kutosha. So unajua kidole kimoja hakivunji chawa mzee. Yeah. Mimi nadhani MOCO tunataka tuonyeshe kitu tofauti kwa sababu as long as tuko wawili hiyo ni featuring ya kutosha, na kila mtu ana uwezo yake, kila mtu ana maujuzi yake. Kwa hiyo tunatumia muda wetu. Unaona ngoma kama ni Kiss Nichum, Muona amepiga chorus kali, amepiga na verse. Ngoma inafuatia anapiga mimi chorus na verse kali, ngoma inayokuja anapiga chorus na verse. Kwa hiyo tuko na ile package ya kutosha. Kwa hiyo tunataka tuilete MOCO, isiwe MOCO na featuring. Bado MOCO ni kitu kipya kwa wananchi. Kwa hiyo tunataka kiwe kikubwa zaidi. Baada hapo collaborations zitakuja.